Welcome to Holy Steps Channel.
Yap. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel yetu pendwa kabisa ya Holy Steps, karibu tena katika channel yetu. Kama bado wewe hujasubscribe kwenye channel yetu, basi nakukaribisha kwanza kusubscribe kwa ajili ya kupokea jumbe mbalimbali, lakini pia mafundisho mbalimbali kwa ajili ya kutujenga na kutufurahisha na kutuelimisha kwa ujumla. Leo ndugu msikilizaji wa channel yetu, tumeleta jambo zuri ambalo tunatamani tuweze kukumbushana na kufundishana kwa namna moja ama nyingine, na pia natamani tuweze kujifunza kwa undani zaidi juu ya hili swala. Sisi kama watu au binadamu tumeweza kuishi, tumeumbwa tukiwa na mapungufu mbalimbali na tumeumbwa kuweza kuchukuliana kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna wakati tunashindwa kuchukuliana na tunajikuta tumeingia kwenye mianguko au ugomvi au mafarakano kwa namna moja ama nyingine. Sasa kila mtu ana history yake, ana historia yake, ana itikadi zake, ana sehemu alikotoka na kila mtu ana maisha yake. Sasa unakuta kwenye maisha yako unaishi na watu, huwezi kuwa unaishi peke yako, lazima kuwa na jamii au watu ambao wanakuzunguka kwenye maisha yako na wanaona unachokifanya, wanaona maisha yako, wana comment. Wengine wanaweza kucomment kwa sauti, mwingine akacomment kaishia ndani yake, lakini anaona unachokifanya. Sasa mara nyingi sisi we are not perfect at all. Kwa hiyo tunakuta tunaangukaga, kuna wakati tunaanguka na tunaacha njia ambazo ni nzuri na tunafanya vitu ambavyo pengine labda havimpendezi Mungu kwa namna moja ama nyingine. Na pengine tunakufanya hivyo kwa sababu pengine hatukujua au tulijua lakini tulifanya hivyo kwa sababu mbalimbali ambazo pengine zilikuwa nje au ndani ya uwezo wetu. Lakini tunachokijua kwamba ni kwamba tulianguka, tuna history ambazo tulikosea, tukakoseana, tukaharibiana, tukafanya hivi na hivi na vile. Basi unajikuta katika namna ambavyo labda unahitaji sasa kuingia katika phase nyingine ya maisha, kuingia katika kubadilika katika mfumo mwingine wa maisha. Sasa mtu unajitune sasa hivi labda naacha kufanya kitu fulani, hichi kitu fulani labda ni kibaya, sitaki kukifanya, sitaki kukifanya. Unajicommit kabisa kwamba sifanyi, sifanyi, sifanyi. Sasa katika mabadiliko hayo unakutana na mtu au watu wanakwambia, we bwana, hata ukifanya hivyo huwezi kufanikiwa. Au we bwana, mbona ulifanya vile, mbona uliangukaga, mbona ulikoseaga somewhere, mbona ulikuwa umefanyaga hiki na hiki, hauwezi, au huwezi kufika, au hautaweza kufanya hivyo. Unakuta sauti zinakuwa nyingi ambazo zinatukwamisha katika kipindi cha transition au kwenye mabadiliko ya namna fulani, au tuseme positive changes. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaturudisha nyuma katika mambo yetu au katika mabadiliko yetu ambayo ni chanya. Hao watu wapo. Lakini pia sizungumzii sana watu, lakini niweze kusema kwamba kwako msikilizaji kwamba si watu ila ni shetani ambayo anatumia watu katika kuharibu mambo ya watu wengine. Shetani huwa anatumia mwili wa mtu katika kuharibu mwili wa mtu mwingine. Kwa hiyo basi unakuta shetani anatumia watu katika kukurudisha nyuma wewe kimaendeleo yako au katika namna ambavyo ulitegemea au ulitaka kubadilika. Basi Holy Steps na channel nzima na team nzima ya Holy Steps tunakukumbusha au tunakumbushana kwamba usirudishwe nyuma na maneno ya watu. Usirudishwe nyuma na mtu ambaye anakwambia kwamba hautofanikiwa, mbona ulianguka, mbona kuna kipindi haukuweza, mbona kuna kipindi ulianguka, mbona fulani alifanya na akashindwa, wewe utaweza kufanya? Au mbona fulani naye aliendaga huko huko unakoenda, mbona hakupata kitu? Tusiwasikilize hao watu na tusitege sikio letu. Yani sio tu usisikilize, don't, yani usiweke attention yako kwao hata siku moja. Hata siku moja. Unapoamua kubadilika, basi ziba masikio yako, fuata sauti ambayo iko kwenye kichwa chako ambacho ambayo inakuelekeza kufanya kitu ambacho ni cha msingi kwenye maisha yako. Hao watu wapo, wewe ni mwanadamu na shetani yupo. Kwa hiyo unapaswa kujua kuna existence ya aina ya watu kama hao. Usitegemee tu kila wakati kupata kitu positive kutoka kwa watu, lakini pia tegemea kupata vitu negative kuhusu wewe kutoka kwa hao hao watu, kwa sababu tuna different perception kwenye maisha. Kwa hiyo usitegemee kupata vitu vizuri tu basi kwenye maisha yako ndo ujione kwamba wewe ni mzuri. Tegemea pia kupata ambayo si mazuri pia. Kwa hiyo basi usikate tamaa, usikate tamaa, usirudishwe nyuma na maneno ya watu. Jua kwamba ni shetani ambaye anatumia watu. Kwa hiyo usisikilize na usiweke attention yako katika kusikiliza. Lakini kikubwa sana hasa, achana na companies ambazo zinakurudisha nyuma. Kama umeamua kufanya transition ya maisha yako, achana na watu ambao wanakurudisha nyuma kufanya kile kitu ambacho umekifanya. Kwa hiyo unapaswa kutafuta watu sahihi ambao watakusaidia kufika pale ambako unapaswa kufika. Basi nikuache ndugu msikilizaji, mtazamaji, pia usiache kulike, comment na kushare. Tutarudi tena wakati mwingine. God bless you.